Ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kihistoria, michezo na burudani, subscribe katika YouTube channel yako ya Kinaki Media.
E bana, NUHDAGAMA Nudaga malangu jina, Kinaki the Don behind the camera. E bana, karibu katika channel yetu mpya ya YouTube ambayo inaitwa Kinaki Media. Fika pale, like, comment, share bila kusahau kutani on notification ambayo itakuwa inakusaidia kupata taarifa mpya kila inapotoka kitu. E bana, watu wa nguvu wanaonifanya huu mchongo kwenda sawa sawa na kwenda imara kabisa ni D Classic, mzee wa logo kali, pamoja na watoto wa Ushuani Empire, bila kumsahau Azimio Best Attention ABA. Mshikaji anajihusisha na masuala ya kuuza nguo, saa, viatu pamoja na vitu vikali vyote. Unajua ujanja kibao hapa town tuna shine kutoka kwa ABA. Huyu mshikaji anapatikana pale Instagram kwa jina la Azimio Best Attention, Facebook pale anapatikana kwa jina la Mkopi the Blight. Okay, bana, bila kukuchosha tunaenda kupiga story mbili tatu na wasanii wenye jambo lao, yani namaanisha Teso MC pamoja na Ogo Mashali. Tuanze tukapata mawili matatu, yani ikoje na iko vipi, wamejiandaa vipi na uzinduzi wa ngoma yao mpya ambayo inatambulika kwa jina la Nisamee. Kupotezea muda nimeamua kuingia mtaani kwao hapa, yani namaanisha wasanii wetu wa Singeli ambao wanafanya poa sana kitaani, yani Teso MC pamoja na Ogo Mashali. Nimeamua kuingia mtaani kwao ili upate mawili matatu kutoka kwao. Let us go bro. Poteza muda nikaona isiwe tabu kuingia hapa katika kitaa cha CJ Camp na kupiga story mbili tatu pamoja na washikaji pamoja na wasanii wetu hapa ambao wana bakola yetu mpya kabisa ambayo inafanya poa kitaani, bakola ya Nisamee ya Ogo Mashali pamoja na Teso MC. Bila kupoteza muda hapa naongea na msanii wetu wa bakola ambaye anaitwa Ogo Mashali, ndio? Yeah. Bwana vipi Ogo?
Fresh bwana.
Kama bana, tarehe 27 ya mwezi huu mwaka huu tunaenda kuitambulisha ngoma yetu mpya ambayo umeimba na Teso MC pale Wimbi Beach Bar. Umejiandaa vipi na hili jambo?
Ndugu yangu mimi nimejiandaa vile vile bila kuchoka, ni washabiki wangu naomba waingie kwa wingi, sinajua tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwafurahisha wao.
Oh yeah. Oh yeah. Na kitu kingine ambacho nataka kufahamu mashabiki, yani wanatafsiri kwamba ni mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni na mziki yani mziki ambao hauna thamani katika jamii. Sasa je, utautia vipi thamani na utautoa vipi uhuni?
Yaani mziki wa Singeli kuna baadhi ya watu wanapeleka mambo ya kiselasela, lakini kuna sisi wengine sisi tunataka mziki ufike mbali, sinajua.
Oh yeah. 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 Oh yeah.
Na ndio maana tunajiandaa kuandaa vitu vizuri, tuwafurahishe mashabiki na mziki wetu uzidi kuthaminika.
Yeah. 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 Bana, unaitwa Ogo MC. Kwa nini Ogo MC?
Ya MC Mashali. Ogo MC hilo ni jina kubwa sana, ni kwenye upande wa ukoo wetu sisi, yani sinajua.
Oh yeah. Oh yeah. Bana, ukiachana na Ogo MC, kuna kitu nataka kukifahamu mashabiki zako. Hivi jina lako ni hilo hilo Ogo MC au una real name ambalo ni natural?
Mimi jina langu Omari Hemedi.
Yeah.
Jina langu la ukweli kabisa. Hilo jina la kisanaa ndo Ogo MC.
Yeah. Ukiachana na Ogo MC kuna real name kabisa ambalo ni Omari
Omari Hemedi.
au sio?
Yeah.
Bana fresh, twende tukapige story mbili tatu pamoja na Teso ambaye umemshirikisha hii ngoma ya Nisamee. Bana CJ Camp nimekutana na wasanii, nishapiga story na Ogo Mashali na sasa hivi napiga story na Teso. Bana vipi?
Kama kawaida.
Sana sana.
Fresh kabisa.
Bana, tarehe 27 tunaenda kuzindua ngoma yetu mpya ya Nisamee. Umejiandaa vipi na hili jambo bro?
Da, mimi nimejiandaa vizuri, nipe vizuri.
Yeah.
Na washabiki wangu watapenda.
Bana, unaitwa Teso MC. Kwa nini Teso MC?
Hilo jina lake sanaa tu.
Tunataka real name bro.
Langu lenye sio?
Yeah.
Mimi jina langu Salumu Shaibu.
Salum Shaibu.
Yeah.
Bana, ngoma yako hii ya Nisamee umeimba pamoja na Ogo Mashali. Sasa kwa nini Ogo Mashali kumshirikisha mtu yoyote?
Ogo mwanangu
Yeah.
anaweza au vipi bwana?
Yeah.
Maana nikamwele nifanye naye ngoma.
Anaweza.
Yeah, anaweza mwanangu.
Kwa hiyo anayeweza ni Ogo tu katika Singeli. Yeah.
Wapo wengi tu wanaoweza nini?
Yeah.
Sema
Basi poa, nafikiri tarehe 27 utafanya poa sana na kuwapa amazing mashabiki wako katika hii ngoma ya Nisamee. Kitu kipi ambacho umekiandaa ambacho mashabiki watafurahia zaidi?
bakola tu au vipi?
Yeah.
Bakola tu.
Katika kurusha.
Ya ile ile.
Okay, together. Okay, acha tupate vionjo viwili vitatu kutoka kwa Teso MC. Acha atie ladha kidogo ili tumjue kama kweli anaweza ama la. Teso MC, mswaki hapa.
Nisamee mpenzi wangu, nisamee mke wangu, nisamee mpenzi wangu, nisamee mke wangu, nisamee.
Nisamee.
Oh, nisamee kipenzi, rudi sitorudia, we na heshima nitakuwekea, silegejeli sitokuletea, mbele za watu kukutukana.
Nisamee. Yeah.
Vionjo vingi tu vipo hapa.
Au sio?
Bila kuchoka.
Bana, hii ngoma umetunga mwenyewe au kuna mtu kakutungia?
Mna mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Yeah.
Ni uhakika?
Amini.
Da mwanangu, mbona imefanya poa kiasi hiki?
Ah, show kali kawaida tu mwanangu.
Kwa hiyo kuna faili zima kichwani.
Kama kawaida zipo kibao.
Inaweza ukatia ladha nyingine kidogo ambayo ukafurahia tena.
Ah, show kali tu.
Eh bwana, unataka ladha tia babu.
Au vipi? Yeah, show kali mwanangu.
Hii hapa hii.
Au vipi bwana?
Yeah.
We Zakia, kiukweli nilikupenda Zakia, kwa nini ya kunipe? Kosa langu kosa lako, kosa langu kosa lako, miniacha nyumbani na picha yako, miniacha nyumbani na picha yako.
Oh yeah. Oh yeah.
Nilikupenda wewe uzuri wako, nilikutaka wewe tabia yako.
Oh yeah.
Ah, unasema unipendi eti kisa sina hela, ukiona mwenye gari moyo wako na defela.
Oh yeah.
Jamani shakusamee mama kipenzi, haunitakii mema mabebi, shakusamee kama kawaida.
Oh yeah. Oh yeah. E bana, mshikaji anaitwa Teso MC, mzee wa Bakola. E bana, mshikaji anaendelea kusumbua sana katika tasnia ya Singeli. E bana, mshikaji anafanya poa sana.